Imekuwa ni kawaida kwa kila mwenye kujenga nyumba karibu na njia ambayo vinapita vyombo vya usafiri kuziba na kusababisha adha kwa waendesha vyombo hivyo. Zinjibartv imeamua kutembelea katika baadhi ya nyumba ambazo wananchi wamezipigia kelele katika mkutano uliowekwa na mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi kwa wale ambao wamejenga hata ikitokea janga la moto kushindwa gari kupita.
Njia yetu ile pale kutokea kwa Kidebe kupandisha juu kwenye gereji pale, njia ile ilikuwa ni kubwa ya kupita fuso, lakini sasa hivi hata ile skudo basi ni shida. Mtu akiwa na mgonjwa, ukiwa una maiti, inabidi abebwe mpaka afike huku ndo apate njia. Watu wamejenga mpaka barabarani, wengine wamesogeza kuta ili kuzuia maji, sijui ndio nini, hatujui tufanye nini. Wengine wametoa karo zao barabarani, inabidi njia ile haikauki hata siku moja, kama pua ya ng'ombe, yani nyeke nyeke time zote, karo za choo za nini zote ziko pale.
Tunaanza kuhamia katika jimbo letu la Welezo. Tuliamua kujenga na kuamua kuacha barabara kutoka eneo kule kutoka kwa Mzee Ameri kuteremsha mpaka unakuja zako Baghdadi pale. Sehemu ile tulikusudia iweze kupita magari kwa urahisi, ili tunapokuwa na wagonjwa au tunapokuwa na matatizo njia ile iweze kupitika. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, la kushangaza kubwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati ule aliyekuwepo Mzee Hamisi aliuza viwanja vile, ikabidi njia zile, aliuza karibu nyumba tatu, njia zile ikazibika, ikawa haipitiki tena njia ile. Lakini sasa ikafikia pahali sasa wale ambao walikuwa nyumba zao zimefikia pahali pa kuruhusu ile njia ipite, kukawa kuna mgogoro, wananchi wale wakawa wamezidi na wao ili kuweza kudhibiti kuiziba ile njia. Namshukuru sana diwani wa Chama cha Mapinduzi aliyokuwepo mzee wetu ule, alikuja, palitokea ugomvi mkubwa kweli kweli, mpaka yeye akashiriki mimi na jirani yangu kutuzuia kugombana, kugombania sehemu ile, na yeye mheshimiwa akamruhusu jirani yangu kwamba azidi sehemu ile, barabara izidi nayo kuzibwa vile vile. Matokeo yake sasa hata serikali itakapokuja, lakini nafasi ipo, naamini serikali kama itafanya utafiti ya kuweza kuruhusu, naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama wananchi wale wenye nyumba zile tatu watapatiwa sehemu za viwanja vingine vitatu, kwa sababu nyumba zao hazijakamilika vizuri, tutaweza kuifungua njia ile na magari yataweza kuweza kupita pale ambapo njia nyumba zetu zitaweza kuingia moto, kuweza kupata msaada ili tuweze kufanya shughuli za kijamii kwa urahisi.
Njia ya kuendea skuli mbali pamoja na hiyo ya kutoka Mwembe Saba kwenda skuli, tunayo njia ya kutoka kwa masista tunashusha chini. Hiyo njia kwa kifupi yani haipitiki, imeoza imeoza, inatoka funza mheshimiwa.
Sheha wa Shehia Welezo Mohamed Amur Hamisi anaelezea jinsi ya adha wanayoipata wananchi wake kuhusiana na kadhi ya njia.
Na wananchi wa maeneo yetu sisi kulikuwa hakuna kitu kwamba plani ya kujenga, maana yake hakuna plani iliyoandaliwa na serikali kwamba nyumba hizi, kiwanja hichi mwisho wake hapa, kiwanja hichi. Watu walijenga nyumba kutokana na vile walivyouziwa na wale ambao walikuwa wanauza shamba hili. Kwa hivyo hakuna planning ya nyumba kwamba nyumba hizi ifikie hapa, hakuna. Mwenye uwezo wa kujenga wajenga. Zamani tumejenga hapa mabanda, tulikuwa tuna yanakuja mahino yale ya kuleta kifusi, njia zilikuwa pana. Lakini wananchi walipoanza kujenga nyumba kubwa za mbele baada ya kupata uwezo wa kujenga nyumba pale, kwa hivyo njia zote zimeanza kujifinya. Kwa kweli sisi tunahakikisha gari mfano limetokezea janga la moto, wanapokuja fire, uwezo wa kwenda mbele kwa hafla hawana, isipokuwa tabu na mashaka ni kuweka mipira huku njia inateketea kwa moto. Kama hivi karibuni ulitokezea moto ule wa maajabu na fire halikufika, ibidi pale saa nzima kufunga mapira, kuunganisha mapira. Kwa kweli ni si swala zuri, lakini tunazidi kushajishana kwamba njia jamani, njia jamani, njia, kwa sababu wakati mwingine ni mihaliudi tu inazuia gari la fire kupita. Kwa hiyo mihaliudi tunajaribu kurekebishana, bwana hapa sitaki kupita njia, mhaliudi yako huyu hapa,
Unadhani utekelezaji wa kadhia hii nani wa kulaumiwa kutoka na ujengaji usiofuata mpangilio? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Haitham Mohamed, Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.